Na alikuwa Amir ibn Abdillahi katika abid zahid, katika nyenyekevu katika swala. Alikuwa huyo akiswali, basi akakuja binti yake akapiga dufu, unajua dufu, piga twari, akalipiga na wanawake akahuzungumza ndani ya nyumba yake, na huko ndani ya swala bila atakavyo. Basi kuhasikia yale mazungumzo anazungumza, wala hafahamu kwa zungumza kitu chochote, mpaka siku moja akaambiwa, wewe waswali na hawa wapiga madufu na hawa wanawake anafanya fujo na mambo haya yanafika nyumbani, sasa sifahamu kitu. Je, katika swala yako ya kupitia mawazo yoyote? Akasema sipitwi na mawazo yote wala sisikii chochote, mimi niko kwa Mwenyezi Mungu. Mi hamu yangu kubwa ni kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nikiondoka hapa nitakwenda peponi au nitakwenda motoni. Akaambia ufikiri jambo la dunia ndani ya swala. Akasema swala yangu sifikirii dunia yangu chochote, na kama nitafikiria dunia ndani ya swala yangu, basi afadhali mipigwe mikuki na mishale katika mwili wangu, ni kitu sahali kuliko kufikiria dunia yangu ndani ya swala. Lao nikafunguliwa pazia, mimi yakini yangu haizidi.